Simu inaita hapo ya mteja ama mwananchi kueleza kile ambacho anataka asaidiwe. Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi uendelee.
Halo?
Halo,
Habari yako?
salama.
Ndugu nani mwenzangu?
Samahani, na unazungumza na Juma Newton Mwakalindile, niko Tabora.
Uko Tabora ndugu Mwakalindile?
Ndio.
Wizara ya Katiba na Sheria imeanzisha kituo hiki cha huduma kwa mteja za kisheria baada ya kubaini kuwa malalamiko mengi ya wananchi yamekuwa yakiwasilishwa wizarani kwa njia ya barua au wananchi hao kufika moja kwa moja kwenye ofisi za wizara kwa kutumia gharama kubwa za usafiri na kujikimu wakiwa Dodoma. Vile vile uwepo wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ambayo inaendeshwa na wizara katika maeneo mbalimbali nchini imeleta hamasa kubwa ya wananchi kuwasilisha malalamiko, hoja mbalimbali za kisheria ambazo zinahitaji ufumbuzi wa haraka. Ndugu wageni waalikwa, tunaishukuru programu ya kujenga uwezo wa taasisi katika kupambana na rushwa nchini, yani BSAAT, ambayo imewezesha uanzishaji wa kituo cha huduma kwa mteja kwa ajili ya kupokea taarifa na malalamiko yanayohusu tuhuma za rushwa, ukiukwaji wa haki unaofanywa na taasisi ama mtu mmoja mmoja na maoni mbalimbali kutoka kwa wananchi kuhusiana na huduma zinazotolewa na Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na taasisi zote zilizo katika mnyororo wa haki. Ndugu wageni waalikwa, serikali iliamua kuanzisha kituo cha huduma kwa wateja ambapo mwananchi anaweza kuwasilisha lalamiko lake kupitia namba ya simu 026 216 0360. Huduma hii inasaidia kuwafikia wananchi wengi, hususan wasio na uwezo wa kumudu gharama za usafiri kuja kuwasilisha malalamiko yao wizarani. Kupitia huduma hii, wananchi ambao wapo maeneo ya mbali sasa wana uwezo wa kuwasilisha malalamiko yao kwa njia ya simu katika kituo cha huduma kwa mteja, na malalamiko hayo yakafanyiwa kazi kwa wakati bila mwananchi kulazimika kufika ofisi za wizara. Hii inathibitishwa na takwimu zilizopo kuanzia mwezi Februari mwaka 2024 kituo kilipoanza kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi hadi kufikia tarehe 31 Agosti mwaka huu, jumla ya malalamiko 499 yamesajiliwa. Kati ya hayo malalamiko 410 ambayo ni asilimia 82 yamefanyiwa kazi kwa ukamilifu na 89 ambayo ni asilimia 18 yako katika hatua mbalimbali ya kutafutiwa ufumbuzi.